Yaani hapo kuna jinsi umesharekebisha hivi vichwa kabisa, ila fresh pita tena voice nyingine hapo tena kijanja.
Verse ya pili.
Eh.
Kichwa kikae sawa vizuri.
Mmemuona Amina chumua ni chambe, mnaweza sema yendo anayefanya nitambe. Hii ni Katari, amepanga Jalali kutukutanisha mimi na wewe, amepanga Jalali nahamisha makazi na kufata wa ubani, tuje tuanze safari mimi na wewe, wanyombali mkali. Ex alisema
Oya mwanangu.
Eh?
Ah, see.
Imetisha sana.
Itisha.
Wewe unapenda kukaa mjini, maana kule mjini ndo wanaishi watu kama nyinyi.
Yeah.
Huku vijijini watu kama sisi. Lakini wewe unaona hicho kipaji chako ulicho nacho.
Eh? Mimi wada. Nitakuwa nikae da.
Ukae dai hivi. Mahali kama huko. Lakini huku nataka utoche sila fresh mwanangu, ukija ukitoka, washikaji wako sisi tusahau.
Ah, kusahau ni ngumu asije.
Maana mimi, yaani mimi ndo mtu ambaye nakukubali kinoma sana hapa kijijini.
Nikwambie kitu. Eh? Na noma mwenyewe aisee. Ngoja tupambane tuangalie itakuwaje.
Basi poa.
Basi poa, sasa tutapita.
Kwa tuingie hapa mtawakati hapo. Ukacheki mazingira yanakuaje.
Ah, mimi niko hapa naendelea kula kula mwanangu.
Basi poa mwenyewe. Sawa. Karibu Kilimo Vegetable Farm. Tunahusika na swala la kusia na kuuza miche ya mazao mbalimbali kama nyanya, hoho, pilipili mwendokasi na mazao mengine. Tunapatikana Moshi Kahe kwa Mzee Tano. Kwa mawasiliano zaidi wasiliana nasi kwa namba zinazopita hapo chini ya skrini yako. Karibu Kilimo Vegetable Farms. Tuna mbegu quality na imara kama unavyoona. Jamani, kama mnavyoona tumemaliza mitihani yetu ya mwisho. Namshukuru Mungu tumemaliza salama. Kitu kikubwa kilichonifanya mimi niwaite hapa nimetoka kwa lengo moja tu, ingali ya kuwa wengine washaondoka. Vipi nyinyi mitihani mnaionaje? Nani? Zablon.
Kusema kweli hapa sitoboi. Kama ule mtihani wa Madam Mary biology ndio kabisa ni kama vile ulivyo nimelala tu pale.
Mimi mtihani wa Madam Mary ulikuwa ni mgumu, lakini kuna jinsi ulinikalia mimi ndio ni mrahisi. Na maana kwamba mimi mpaka sasa hivi naweza nikasema na asilimia 99.9 ya kufaulu. Sasa ndio maana nimejaribu kuja kuuliza na wenzangu, nyie vipi? Batuli, unazungumziaje mitihani?
Mwenzangu mi kama alivyosema Zablon, wala hata hatuna tofauti.
Kwa hiyo mnakuwa na Chambi vipi?
Mimi nishawaambiaga mimi. Nifeli, nisifeli, mimi kwanza kusoma sitaki tena. Yaani hapa nikitoka hapa, si tushamaliza. Nikienda kule ni ngoma naandika studio basi. Shamaliza hivi. Siji shule tena. Na mtu aniona kokote. Tutaonana kwenye vioo.
Sawa, yote na yote ni sawa. Ila mimi nilikuwa nimependa kukaa na nyie muda huu hapa tujadili kuhusu swala la mtihani. Cha kufanya tusubiri tu sasa result yetu inakujaje. Ila mimi kwa upande wangu mimi nina uhakika kufaulu lazima. But inaweza ka depend kwenye division, lakini kufaulu lazima.
Mi nachoona tu hapa matokeo ndo yataongea, yataamua.
Ila mimi kwa uwezo wangu mimi najiamini.
Zablon, wewe mwenyewe unaelewa?
Naelewa.
Basi poa, hapa cha kufanya
Jipeni moyo tu. Mjipe moyo.
usiongee sana, utaona matokeo.
Sio wengine tushamaliza. Yaani hapa ndo nimemaliza. Dili zangu mbili nimetulia.
Basi kwa mimi nilikuwa naona tu kwamba Chambo unaongea sana.
Ah.
Afu unapenda kufanya mizaa wakati unaongea vitu vya maana.
Sasa kwani naye nini kwani tushasoma nimemaliza babu. Kwanza mimi kusoma sitaki tena. Ndio nishawaambia hivyo. Hata mzee nitamwambia hivyo hivyo.
Kikubwa ushamaliza tu.
Imeisha. Kikubwa ishaisha. Umenionaje?
Nikuona.
Ji. Hiyo imeisha.
Atafurahi.
Ai.
Naweka hivi.
Oya.
Ah, basi poa, mimi wanangu, mimi naona kwamba kila mtu ajichenge tu aende nyumbani, maana tushamaliza hapa, kila hapa shughuli baki wenyewe, wenzetu wote washaondoka. Labda tunaweza tukakutana tena hata huko mtaani. Au unasemaje? Basi poa, mimi naona
Mpenzi. Unaondoka.
la heri. Ah, poa.
Unaondoka.
Batuli, mbona kama unanitenga tena?
Haya, hebu imba, maana kila siku naimba naimba, sijawahi kusikia.
Kweli?
Mm.
Sasa ngoja nikupe boko.
Mhm.
Ila mama aliniambia usimwache atakuuliza, ukija kwake kukimbia, tafadhali shika hisia, naumia, naumia ukienda zako, naumia, naumia ukienda zako, nakupenda wangu my dear, ndo maana kwako nimekufia, usije niona kama Maria, mimi kwako nina hisia, nalia, nalia na moyo wangu, nalia.
Maritini, Maritini, mimi nakwambia Maritini, leo nitakuulia hapa ndani.
Naam. Baba samehe, baba samehe.
Nitakuulia hapa ndani kwa sababu mimi nakusomesha wewe.
Baba samehe, baba naomba samehe.
Chenzi kaputura. Mimi nakusomesha wewe alafu chenzi kabisa. Mbona
Baba samehe. Baba samehe.
Mama Maritini, huyu mtoto ni pumbavu kama wewe. Ndio maana nilisema huyu damu ni ya kwenu. Eh? Mimi nasomesha Maritini ananiletea sifuri kweli? Eh?
Hapana mume wangu.
Hapana nini? Mama Maritini nitakuchapa na wewe.
Unavyompiga mtoto unamuumiza mtoto, unamuumiza mtoto.
Msije mkaniletea habari zenu za ajabu.
Baba samehe.
Eh?
Samehe.
Mmefanana kama makenge mnakuja kula hela. Wewe unakula, wewe mwingine anatumia hela tu.
Hapana.
Si bora ningesomesha ng'ombe.
Kuliko umfukuze mtoto, unamfukuza mtoto ataenda kukaa wapi? Atazurura mitaani. Si bora umpeleke kule kwenye ile nyumba kule bondeni akakae mume wangu jamani.
Mama Maritini usinishauri. Eh? Unataka kuleta mambo ya haki kwanza. Unanipangia na mali mimi, unajua nimezitafutaje?
Hapana mume wangu, sijakupangia.
Eh? Haya mambo unaleta ndio yale ya haki sawa. Mimi hapa kwangu hakuna. Wewe haki yako ilikuwa ni elimu, sio kupewa nyumba. Nikikupa nyumba utaniambia nikutafutie na mke.
Baba naomba samehe.
Nikutafutia mke utaniambia nikutafutie na mtoto. Shenzi kaputura wewe.
Hapana mume wangu, usimwambie mtoto maneno makali kama hayo.
Hakuna cha maneno makali. Mama Martini yote haya ndio unayaleta. Huyo mtoto unamdekeza. Eh, mtoto mbaya ni wako kwa sababu wewe ndio unamharibu.
Hapana mume wangu.
Na wasikiliza, manake mmenisimamia kama mangedere, hamniambii chochote.
Baba lakini baba naomba samehe basi.
Tena wewe usiongee kabisa wewe, mbuzi kama bibi yako mzaa mama.
Mume wangu, usimwambie mtoto maneno makali kama hayo. Kuliko ni mtoto umfukuze hivi na kumdhalilisha hivi. Si bora umpe kwenye ile nyumba kule bondeni akakae.
Nyumba ya bondeni kule kuna kiwanja cha babako. Nilitafuta mimi. Ile ni pensheni yangu, nikiterereka niuze. Nitauza nini mimi? Eh? Unataka kina mzee Juma ancheke?
Hapana mume wangu.
Lakini baba naomba unisikilize basi hata na mimi mara moja.
Sikusikilizi wewe. Nimsikilize labda bibi yako mzaa babu aliyofarikigi huko. Shenzi kaputura. Mama Martini usiniambie tena. Mama Martini mmeniuzi.
Au nikuachie laana nivue nguo hapa?
Hapana mume wangu,
Hapana baba, hapana, hapana, hapana.
Shenzi kabisa wewe. Eh.
Please nakuomba baba.
usifanye hivyo.
Naomba ukae chini usiniambie pulizi. Mimi sijasoma na wewe, shenzi wewe. Pulizi usingefaulu.
Mume wangu.
Sasa mimi maamuzi ya mwisho ninayotoa.
Ndio.
Huyu alikuwa mtoto wangu. Sasa hivi utaenda kukaa kule bondeni kama mlinzi wa vile viwanja vangu vya kule bondeni. Nisikonege hapa kwangu tena Maritini.
Lakini baba,
Hakuna cha lakini. Tena mama Maritini usichangie, nitakunyuka. Nitakunyuka viboko kama zaidi ya hivi Maritini. Tena sikiliza mawazo yangu. Shenzi kaptura wewe. Kenge wa madoadoa. Kunguru mweusi wewe.
Nyanyuka mwanangu.
Bata wa kiaya.
Karibu Kilimo Vegetable Farm. Tunahusika na swala la kusia na kuuza miche ya mazao mbalimbali kama nyanya, hoho, pilipili mwendokasi na mazao mengine. Tunapatikana Moshi Kahe kwa Mzee Tano. Kwa mawasiliano zaidi wasiliana nasi kwa namba zinazopita hapo chini ya skrini yako. Karibu Kilimo Vegetable Farms. Tuna mbegu quality na imara kama unavyoona. Mke wangu Siwema,
Niambie mume wangu.
nadhani unakumbuka nilikwambia kuwa mimi nilifukuzwa nyumbani
Nakumbuka mume wangu.
na mpaka sasa imepita miaka 6 sijafanikiwa kwenda kuonana na wazazi nyumbani, na hiyo yote ni kwa sababu walinikataza nisiende nyumbani.
Maji moto sio chai, umechanganywa na pesa dunia, mbele ya amani ukapanda vita.
Imefikia mahali nikakutana na wewe, kiukweli nilitokea kuvutiwa na wewe, nijikuta umekuwa mmoja kati ya sehemu ya maisha yangu. Sababu hiyo ndio imenifanya mpaka nikaamua nikuoe tuishi pamoja. Hivyo mke wangu Siwema,
Niambie mume wangu.
nakuomba chonde chonde, niko chini ya miguu yako, please usije ukasikiliza maneno ya vijana hapa mtaani.
Sawa mume wangu.
Sitamani na wewe siku moja uje uniache na kunitenga kama familia yangu ilivyonitenga.
Nakuahidi mume wangu, nitakuwa mke mzuri bora kwako, taishi vizuri pamoja na watoto wetu, mimi na wewe.
Basi sawa, mimi nimekusikia na nimekuelewa. Unajua yote kwa nini? Yote ni kwa sababu nakupenda sana. Sawa?
Sawa mume wangu.
Sasa vipi, chakula tayari?
Na nilikuwa naandaa hapo. Sasa uliponiita ngoja nije nikusikilize kwanza.
Ah, okay basi. Hebu kafanye mpango wa chakula basi.
Sawa.
Mke wangu subiri kwanza. Unajua mke wangu, tokea tukae hapa kwenye nyumba tuna miaka 2 mpaka sasa hivi. Kuna kitu nilikuwa nataka nikushirikishe, ila
Niambie.
tutaongea baadaye jioni, sawa?
Sawa mume wangu.
Basi kafanya mpango wa chakula, sawa?
Sawa.
Haya.
SIWEMA mama, oh yeah.